Mtazamaji, huyu ni Nassoro Yanga na hii ni Bongo Headlines, na hapa tupo nje ya uwanja wa KMC Complex mara baada ya kutamatika mchezo wa Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Young Africans akiondoka na ushindi wa magoli 3-0. Nassoro, uko vizuri?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka midai. Niambie mwanangu.
Tumeshuhudia dakika 90. Naona kwanza unatabasamu kabla ujaendelea na jambo lingine. Pengine ushindi wa Young Africans wa goli 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons ndio unafanya tabasamu la Nassoro tulione vizuri.
Ya, lazima tutabasamu. Lazima tutabasamu kwa sababu shughuli tumeanza. Shughuli ya kwenda kutetea ubingwa wetu tumeianza rasmi leo. Juzi mlinioji, nilikuambieni, nadhani mmeenda kuona. Tunaanza mechi na Prison, tunaenda kumuuliza maswali. Nilikuambieni kwa nini tulimfunga goli moja. Leo umeona Yanga wanaoisema mashabiki wa Yanga, leo Yanga yao umeiona. Imeanza kupresi mwanzo mpaka mwisho. Prison hajapata nafasi ya kwenda kupumua. She wangu hapa inabidi tuwapongeze viongozi wa Yanga. Kile kikao walichokaa leo majibu unaenda kuyaona mapema kabisa. She wangu nataka nikuambie kitu kimoja. Timu zote zilizopata sare zitaenda kutuambia kwa nini walipata sare.
Yaani kwenye hili duru la pili.
Nakwambia tena, kwenye duru hili la pili timu zote zilizopata sare zitaenda kutuambia walipataje sare. She wangu, mvua ikinyesha watafungwa, jua likiwaka watafungwa.
Lakini timu nazo zimejiandaa kwa duru la pili, maana ndio hatma ya ligi kuu ya NBC.
Kama wamejiandaa sawa, sisi tumekuja na neno moja tunakwambia, piga gumi la jicho, piga gumi la koromeo. Mama mkanye mwanao, hatuhitaji lawama. Yaani muda huu si hatuhitaji lawama tena. Sisi tunaenda kufanya kazi moja tu. Kuchukua pointi 3, goli za kutosha, tunaondoka. Kituo kinachofuata Pamba. Tunawaambia Pamba, tunaenda kuwauliza maswali Pamba, kwa nini walisuluhu na Simba?
Yaani mnataka kuuliza maswali ya Simba nyie Young Africans.
Ya, alisuluhu na mshangazi wetu. Kwa hiyo tunaenda kuwauliza Pamba tarehe 8, tunawaambia wakae mkao wa kula, tunakuja.
Nassoro, Allan Okello anaondoka kama nyota wa mchezo. Ni mchezaji ambaye aliingia katika dirisha dogo. Pengine Allan Okello nyota imeanza kung'aa ndani ya Young Africans.
Labda tukuambie sisi hatujakuwa na haraka na wachezaji wetu. Pili, mashabiki wa Yanga wana sifa moja, hawawezi kusikia kelele za kunguru au za paka. Sisi tungefuata makelele ya wapiga kelele pembeni, tungeenda kumpoteza Allan Okello. Allan Okello alikuja, alikuwa anahitaji subira ya kwenda kuizoea Yanga Afrika. Leo wana Yanga wameenda kula pension ya Allan Okello Starboy. Shughuli bado ya Allan Okello ndo kwanza imeanza. Shughuli ya Allan Okello bado ndo kwanza inaanza. Leo katoa burudani na kufunga, kafunga. Kama man of the match,
Kama man of the match.
Kama man za kawaulize wachezaji wao wasajili dirisha dogo nani kama man of the match.
Of the match.
Yule Allan Okello walikuwa wanamzungumzia na wanaomponda. Allan Okello leo kama man of the match. Kawaulize wao wachezaji wao wanawasifia, sijui Ngedere, sijui Kima, kawaulize nani alienda kuchukua man of the match. Huyu ndo Starboy. Kipindi bado hajawa vizuri, alikuwa anatoa pasi za mwisho. Sasa hivi anakwenda na anafunga. Umeona Buba?
Nimemuona Buba Jammeh.
Waambie waende wakamuongelee tena.
Hapo unaona kama gari limechanganya.
Buba mmoja sawa sawa na mvaa shanga 20. Buba mmoja sawa sawa na yule mvaa wao vikuku. Mvaa cheni 20 sawa na buba mmoja.
Maneno yako hayo Nassoro, sisi tutakutunzia.
Sio maneno yangu. Si umeona pichi ilikuwa inaongea? Yule sana anakimbia bila akili. Wewe umeona buba anaweka huku anaiweka huku, watu wanakwenda. Hiyo ndo Yanga she wangu. Tulikuambia ujue uzuri wa ligi ya Tanzania. Yanga ashindanishwi na timu zingine. Uzuri wa ligi ya Tanzania, Yanga ashindanishwi na timu zingine. Yanga anashindanishwa yeye mwenyewe na yeye mwenyewe. Kwa sababu wachambuzi wanakuambia Yanga akashuka kiwango. Aliyopanda kiwango kumpita Yanga nani? Yupo?
Yanga bado yuko juu.
Hayupo. Utasikia Yanga iliyopita sio Yanga hii.
Ndio maana nikakwambia yani Yanga inashindanishwa na wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa kwa quality yetu tunaenda kuchukua tena ubingwa, hakuna kwenda kuzuia. Mimi nawaomba mashabiki na ni viongozi wa Yanga moja tu. Yaani ili naomba viongozi wa Yanga moja tu. Paredi ya ubingwa wa mwaka huu tunahitaji Mtanzania Mohamed Kamara Damaro hawe dereva lile basi.
Na leo alikuwa ndani ya kiwanja, alishinda kesi akiwa alishinda kesi kwa wepesi tu.
Kwani hajavaa pingu? Hajavaa pingu uwanjani?
Mimi sijaona pingu.
Kuna moja leo Damaro alikuwa anamuonesha yule mtu alimwambia Damaro ana kiwango. Anaangalia huko afu inapigwa huko. Hauko uone? Yule ndio Mohamed Damaro anaangalia huko anaipiga huko afu inafika kwa watu. Kawaambia walemavu wao wapige pasi kama zile kama zitaenda. Hii ndio Yanga. Nilikuambia tulipokosea sisi tumepajua. Kule mzunguko wa kwanza tulipokosea sisi tumepajua, ndio maana uongozi walikaa haraka sana chini, na ndio maana nikakwambia timu yoyote kubwa duniani, timu yoyote kubwa duniani mkimaliza mzunguko wa kwanza lazima viongozi na benchi la ufundi mkae muangalie mwenendo wa timu yetu. Na ndio maana viongozi wa Yanga walikaa na benchi la ufundi walienda kuangalia mwenendo wa timu yao. Leo hii wamerudi na majibu. Wachambuzi walikuwa likizo. Kama Yanga haijacheza, wachambuzi hawapati cha kuongea ndani ya maredio zao. Naona Simba alishinda, wewe ulisikia jana watu wanaongea leo? Watu walinyamaza kimya. Sasa Yanga leo kamaliza usiku huu, kasikilize kesho asubuhi wachambuzi wanaojua kuchambua.
Pacome Zouzoua kiwango bora sana.
Pedo Pacome Zouzoua, waambie washike adabu. Pacome Zouzoua kwenda kufananisha na kunguru.
Hatujakuelewa Nasoro.
Kawaambie washike adabu Pacome Zouzoua kwenda kuwafananisha na kunguru.
Maneno makali.
Ndani ya ardhi ya Tanzania, ndani ya ligi ya Tanzania, Pacome hana mpinzani yoyote. Ndani ya ardhi ya Tanzania, kwa wachezaji wote wapo ndani ya ardhi ya Tanzania, hakuna mchezaji wa kwenda kumfananisha na Pacome Pedo Zouzoua. Pacome mmoja sawa na Aura 100.
Sawa na Aura 100.
Nakwambia tena, Pacome mmoja sawa na Aura 100.
Kama unaona kiwango cha Aura akifiki kwa Pacome.
Nakwambia, ndio nakwambia, kwani si unaona? Kaangalia ukokotaji wa Aura, kaangalia ukokotaji wa Pedo. Kaangalia anavyoisaidia timu Pedo, kama angalia Aura anavyosaidia timu. She wangu, uwezi ukaenda kufananisha bei ya Peasi na bei ya Apple. Apple na bei yake na Peasi na bei yake. Kwa hiyo huwezi ukaenda kumfananisha Aura na Pacome. Mnavunjia mpira adabu. Sawa? Kwa hiyo sisi tunahitaji mashabiki wa Yanga tukutane Mwanza. Tunawahitaji mashabiki wa Yanga tukutane Mwanza. Kila mwenye zamu yake atie nywele maji, Yanga inakuja.
Kila mwenye zamu yake
atie maji, Yanga inakuja. Labda nikuambie kitu kimoja. Hii ligi itokee imeanza msimu huu, kuna milio ya timu pinzani sisi hatujaisikia. Natumaini tunavyoanza kucheza sasa milio itapatikana.
Milio ipi unayotaka kuisikia?
Ligi tokea ianze hujasikia GSM anaharibu ligi. Ligi tokea ianze hujasikia GSM ananunua mechi. Sasa hatua tunaoenda, haya mazungumzo utayasikia. Yanga kwanza, mtu mwingine baadaye.
Tumalize na performance ya mwamuzi kwa siku ya leo.
Sisi ukitumaliza na mwamuzi, sisi tunaenda kuendelea kuambia masaa 72 wakamwangalia mwamuzi alichezesha mechi.
Hadi mechi hii ya Tanzania Prison na Yanga.
Sisi hatuangalii tukishinda, tunataka mwamuzi akachezeshe quality. Kaenda kutunyima goli ambayo sio offside.
Kwa bado mna haja naye.
Tumeenda kunyimwa goli si offside. Hawa ilibidi wapigwe chuma 4, kaangalia vizuri ile goli kama offside.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kibendera ni kama alifanya maamuzi sio sahihi.
Wametumwa. Kama Yanga haijatoa sare basi wapunguze magoli ya Yanga. Hawawezekani kila siku akosee mechi ya Yanga tu. Alafu mechi ya Yanga yeye sio kukosea Yanga ishinde, yaani Yanga idhulumiwe. Kwa hiyo hao waamuzi itafikia hatua tutawachoka. Tunahitaji waamuzi wa kutuchezeshea mechi bora. Usiangalie mtu kafungwa ngapi. Hata goli 100 ziruhusu mtu afungwe.
Hata goli 100
Mruhusu mtu afungwe. Marefa wanakuja kutupunguzia magoli malazimeni wao. Shehe wangu, tunawaambia sisi gari lishawaka. Hii gari haina breki. Breki ishafeli. Kwa hiyo kila alokuwa mbele sisi tunazoa tunaondoka naye.
Kila aliyoko mbele.
Kila alokuwa mbele sisi tunazoa tunaondoka naye.
Soro, kesho kuna mchezo mwingine kati ya Azam Football Club dhidi ya Simba Sports Club pale Chamazi. Pengine nini ambacho unakiona? Ndo washindani wa karibu sana kwenye ligi kuu ya NBC, nafasi ya pili, nafasi ya tatu.
Kama Azam wataenda kucheza quality yao, Simba anafungwa si chini ya goli 3. Kama Azam wataenda kucheza mapenzi, mjomba na shangazi, tutaenda kuona Azam anaenda kufungwa. Kwa quality ya Azam, Simba hawezi kutoka. Kufungwa ni suna. Sushaelewa? Kufungwa Simba ni lazima. Ila kama uongozi wa Azam na benchi la ufundi la Azam likaamua liende kugawa pointi, liende kugawa pointi. Kama wanahitaji nafasi ya pili Azam, hakuna sababu ya kwenda kumwacha kesho Simba. Pili, mimi nashangaa msemaji wa Simba analalamika viingilio. Kwani kila siku Simba wao wanaongea hawapendi bure? Kuna timu gani inaongea hapa ipendi bure dhidi ya Simba? Si hakuna. Leo hii wanaumia, kwa leo hii wanalalamika nini? Kwa nini mechi bure? Kwa nini mechi 15,000? Mwambie Ahmed Ally aache kulialia. Kama Simba wana mashabiki bora, ndio tunawataka kesho tuwaone wakalipa 15,000 15. Mungu akijalia nitakuwepo uwanjani.
Utakuwepo na wewe Nasoro?
Mungu akijalia nitakuwepo uwanjani kwenda kuwashuhudia Azam wanavyoenda kuchukua pointi 3 zao.
Huioni Simba ya ushindani kwa Azam?
Sioni, labda wenyewe Azam kwa vile wana maaba waamue kuachia. Ila kama wanaamua kucheza quality yao, sioni Simba kwenda kushinda.
Pengine Nasoro, tathmini yako ni nini kwenye mchezo huo hasa kiufundi zaidi?
Kila kitu Simba amezidiwa na Azam. Quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji Azam wana quality kuliko Simba. Kwa kocha, Azam wana quality ya kocha kuliko Simba. Ndio maana nikakwambia kama viongozi wa Azam watatoa mapenzi na Simba, wachezaji wa Azam watatoa mapenzi na Simba, Simba anaenda kufa. Kama wataendelea kupeleka mapenzi yao, Simba ataenda kushinda.
Itakuwa ni faida kwa nani? Itakuwa ni faida gani nzuri kwa Young Africans katika mchezo huo?
Sisi hatuna faida na mtu, na wala sisi hatutaki atubebe mtu. Sisi tunajibeba wenyewe, tunaenda wenyewe. Kama wataamua kubebana wabebane, kama wataamua kuachiana waachiane.
Basi dua unazielekeza wapi?
Sisi hatumwangalii mtu. Itoke pacha.
Unataka itoke pacha?
Ya.
Wagawane alama moja kwa moja.
Watajua wenyewe wakitoka pacha. Ila sisi ubingwa lazima.
Shukrani sana.
Asante.